Hivi lini wewe Muislamu umeamka usiku, umetenga muda wako, umeacha kitanda chako, umeacha shughuli zako, ukanyanyua mikono kumwomba Allah, kumshukuru kwa neema ya Uislamu, ukaamua ya Rabbi, nakushukuru kunijalia kuwa Muislamu. Pengine Uislamu wetu unakuwa ni ule wa mazoea, baba Muislamu, mama Muislamu, tumezaliwa kwenye Uislamu, lakini wewe thamani yako, wako wangapi wameutamani Uislamu lakini Allah hakuwapa taufiki ya kuwa Muislamu. Wewe Allah amekupa Uislamu, hii peke yake neema kama hii. Lini ulikosa usingizi ukawaza ukaona neema hii thamani yake ni ipi? Sasa wewe Muislamu, nafsi yako wewe umeutangulizia nini Uislamu? Ikiwa Allah ameturuzuku mimi na wewe kuwa Waislamu, na Allah mwenyewe anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi ambao mlomwamini Allah. Ni nani hao? Ni mimi na wewe. Mcheni Mola wenu, mwogopeni Mola wenu, na kila nafsi iangalie imetanguliza nini mbele ya Mola wake. Wewe umetanguliza nini kwa Mola wako? Bahati iliyokuwa mbaya ndugu zangu, leo Muislamu walokuwa wengi, unaweza ukajengwa sehemu msikiti, kuna watu wanatamani neema ile ya msikiti wamekosa. Kuna watu wanaruzukiwa wanapata neema ya msikiti, lakini ndugu zangu, umma ule wa maeneo yale unaona kama ni haki yao kufanyiwa vile. Yani mtu anaona yule aliyekuja kujenga ye ndio kawajibika kuja kujenga, lakini yeye haimuumi katika nafsi yake, mimi nimefanya nini katika jambo la dini? Mimi nimejenga vingapi? Mimi nimetoa vingapi? Nimeufanyia nini nafsi yangu mimi? Ndio changamoto ya maeneo mengi, kwa sababu ile thamani ya dini yetu tunaona kwamba wanastahiki baadhi ya watu. Sisi kwa nafsi zetu tumeifanyia nini?